Elimu Julius Ogamba ametoa wito kwa vyuo vikuu nchini kuzidisha mikakati ya maandalizi kwa ajili ya mpito wa wasomi wa CBE wanaotarajiwa kujiunga na vyuo hivyo mwaka 2029. Na kama Quinto Wafula anavyoripoti, waziri amesisitiza umuhimu wa kuwekeza katika taaluma zinazoendana na hitaji la soko la ajira ili kuzuia ukosefu wa ajira miongoni mwa waliohitimu. Tazama.
Akizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa kufungua kongamano la manaibu chansela wa vyuo vikuu vya umma nchini, waziri amesisitiza nia kuu ya washikadau wote kuungana katika juhudi za kustawisha na kuhakikisha maendeleo endelevu katika taasisi hizo nchini.
Strengthen our higher education institution sustainability through discussions on quality assurance, on governance, on resource mobilization, and promoting innovation and commercialization.
Mtaala wa CBE unapoendelea kupiga hatua, waziri ametaja kuwa maandalizi ya mapema yatakuwa muhimu sana katika mpito wa wasomi wa CBE, ambapo takribani wasomi 600,000 wanatarajiwa kujiunga na vyuo vya elimu ya juu mwaka 2029.
And if 600,000 of them meet expectation, what will you use to say I cannot admit them to university? So if that is knowledge that we have now, what should we be doing? Preparing for 600,000 students.
Huku idadi ya wasomi waliohitimu ila wakakosa ajira ikiendelea kuongezeka kila kuchao, wakuu hao wa vyuo wameraiwa kuzingatia kutoa mafunzo kwa taaluma zinazojiuza, bali sio tu kuzingatia kutoa elimu yoyote.
Universities must anticipate emerging skills in science, in technology, engineering, in health, climate resilience, artificial intelligence, the blue economy, and entrepreneurship.
Isitoshe, waziri amesisitiza haja ya vyuo vikuu kukumbatia ubunifu na kuwa chemchemi za kulea uongozi bora kwa taifa, huku akieleza kuwa serikali tayari imeweka mikakati ya kuwezesha elimu nafuu kwa kila mwanafunzi na yenye ubora wa kimataifa. Wakati huo huo, amewarai wakuu wa vyuo kuongeza vyanzo vya ufadhili ili kujiendeleza zaidi na kuwezesha ustawi wa kibinafsi. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.